Miujiza, unaponya watu.
Pasta, ni mwaka wa 3 sasa hivi nipo kwenye ndoa.
Hamna mchawi anayependa amani.
Mchungaji mchawi.
Amka! Mwasi, mimi nina Mungu ndani yangu. Si kazi nyepesi kunidhibiti mimi, na huwezi kunikimbia hata siku na moja. Uchawi wako ni mdogo sana kwangu, kwa sababu mimi ninaye Yesu ninayetembea naye kwenye mwili wangu. Sikiliza, acha uchawi mara moja, na ninakupa siku 5 wewe umemrejesha Chiriku nyumbani kwako. La sivyo nitauweka uchafu wako wote hadharani na kijiji kizima kitatambua wewe ni mchafu kupita kiasi. Ondoka Mwasi.
Nabii Mesha, Nabii Mesha, Tumaikasha.
Mwali Mose etumalikasha. Wachawi, vita mlioianzisha na mimi mtajuta.
Acha!
Wewe, ni mara ngapi nimekuonya kuhusu kufuatilia mambo yangu? Na kuuliza, ni mara ngapi nimekuonya kuhusu kufuatilia mambo yangu? Yanakuhusu haya? Sawa. Endelea. Dawa yako iko jikoni.
Kwa nini shemeji anaabudu vitu vya kishirikina? Lakini kwa jina la Yesu Kristo, hii nyumba itakuwa salama. Acha niende ibadani.
Samia, Samia, uko wapi? Nataka nikuagize. Jamani, mara hii ushajua mtaa mdogo wangu unazurura.
Dada, kiukweli mimi nimeamua kuondoka kwa sababu nyumba yako ina mauzauza. Na mimi nina wasiwasi mume wako atakuwa mchawi. Hivyo asije akanizuru na mimi. Mimi sina imani na siwezi kuomba kama wewe dada yangu. Ndio maana nimeamua kuondoka. Ubaki salama. Nakupenda. Bye Samia. Sasa Samia,
Sasa nisikilize. Mchongo wenyewe niliokuambia ni huu. Mimi sina mguu na wewe ukiweka hali yako ya kiupofu tutapiga hela. Kuna sehemu waga wanapita watu wengi sana, madoni. Sasa tukienda hiyo sehemu tukakaa, lazima pesa zimiminike. Ikichanganya za kwangu na zako, lazima kibunda kieleweke. Au naioneje hiyo?
Ni ubunifu mzuri kaka, lakini tusisalitiane. Tupige kazi kwa pamoja na tugawane pesa pasu kwa pasu.
Safi. Hii akili imekuja kwa kukosa hizi, kwa sababu ya dagi. Ndio maana ikaja ili wazo, twende tukapige hela.
kama umeamua kuondoka, mimi nitabaki na nani na hali? Nitumaini ndio utakuwa msaada wangu. Mbona mapema sana? Na kingine, bora hata ungeniaga mimi dada yako. Sasa sijui hata umeelekea wapi. Lakini sawa, kwa sababu mimi ninaye Mungu ndani yangu. Naamini atanilinda na akutangulie pia kwenye safari yako. Nyumba yangu ina mauzauza. Nitaishi na nani hapa mwenye ujasiri kama mimi? Hata maandiko yanasema, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa kamwe. Naamini Mungu ndo mlinzi wangu, atanilinda siku zote za uhai wangu. Najua ni ngumu, ila imani yangu itaniponya mimi na mwanangu.
Nakusikiliza binti.
Pastor, ni mwaka wa 3 sasa hivi nipo kwenye ndoa, lakini sijafanikiwa kupata mtoto. Na mume wangu ananitishia kunifukuza. Nikopo nimekuja kwako kuhitaji msaada.
Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya. Amewateka mwovu mbaya.
Tatizo lako nimelisikia. Wala usijali. Changamoto ndogo sana hiyo. Maana hata kwenye Biblia wamo watu waliokuwa na changamoto kama za kwako. Mfano ni Sara pamoja na mumewe Ibrahimu. Walichelewa kupata mtoto, lakini Mungu aliweza kutenda miujiza na wakapona. Kwa hiyo hapa hujakosea kuja hapa, kwa sababu Mungu unayemtumaini mimi huwa hachelewi, anajibu papo hapo. Una imani?
Ndiye Pastor.
Fumba macho tuombe.
Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya. Amewateka mwovu mbaya. Wanatenda miujiza ya uongo, wanaishi maisha ya uongo, wanatoa ndugu zao kama hongo, waaminike na watu. Mchungaji mchawi, mchawi, oh yeah. Ana watu wa kafara ndugu zake. Mchungaji mchawi.
Mungu unayekutumikia, leta uponyaji kwa binti huyu, akabebe mimba. Leta uponyaji. Wewe huchelewi.
Safari hii nafsi ni ngumu sana kuishi kwenye dunia yetu. Huyu binti inaonekana na kipawa ndani yake. Aliyemleta Gambush hapa na saa tu. Sasa nimfanyaje? Au nimteketeze apotee kwenye taswira ya dunia?
Mwili wangu umebaki mpweke, nafsi yangu binadamu wanataka kuichukua. Nimewakosea nini? Macho yangu yamefumba, moyo wangu unataka kuzima. Sioni nuru, sioni mwanga machoni pangu, naona giza pekee. Ulikuja kwenye maisha yangu ukasema utanisaidia kwa kila baya, lakini nilikuita ukuja, nakuita tena leo nikiwa kwenye hatua za mwisho, na kama utachelewa basi nafsi yangu itazima. Meshaki, Meshaki, njoo nisaidie. Kilichobaki namwachia Mungu pekee. Usipokuja na leo, basi mimi nitakuwa mfulasi.
Poleni sana. Mimi nitawasaidia. Maana hata maandiko matakatifu yanasema dini safi ni kuwasaidia wajane na watu wasiojiweza kama nyinyi. Kwa sababu nikifanya hivi kwangu ni ibada, napata thawabu kwa Mungu. Nitawapa kidogo ndicho nacho, kitawasaidia. Hakikisheni nanyi mnamwomba Mungu. Maana hata maandiko matakatifu yanasema ombeni nanyi mtapewa. Hivyo basi Mungu atawafanyia wepesi. Mimi naenda, poleni.
Sasa nisikilize binti, kama nilivyokuambia awali, Mungu ninayemtumikia mimi huwa hachelewi. Rudi nyumbani na matokeo yake yatakuwa mazuri sana. Umenielewa?
Ndio Pastor.
Basi nenda nyumbani.
Asante sana Pastor.
Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea. Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea.
Watu wanapenda watendewe miujiza pasipo kujua miujiza ina gharama zake. Pastor Nelson. Naponya mimi, Pastor Nelson.
Nelson, Nelson, nimekuja hapa kwa lengo moja. Nimekuletea njia tofauti ya kumdhibiti mke wako. Kuna kitu nimekuja nacho. Hiki kitu nitakupa masharti ya kukitumia. Nelson, kwenye hilo begi kuna mfano wa mke wako na ana ujauzito kama mke wako. Nimemleta huyu mfano wa mke wako kwa sababu moja tu. Mke wako ameonekana kuwa na imani ya kweli kwenye moyo wake, na itafanya kazi yetu isikamilike kwa wakati. Sasa basi, huo mfano wa mke wako nimeifunga mimba ya mwanamke wako asijifungue mpaka tukamilishe kazi yetu. Kama hatutokamilisha, basi siku zake za kujifungua zitapitiliza, na ikibidi ataenda mpaka miezi 12 pasipo kujifungua. Wewe nani?
Mali mosi.
Tumali kasha. Sitaki kuzungumza sana na wewe. Acha nikupeleke kuzimu kwa sababu ndo kwenye makazi yako. Mwenyezi Mungu, wewe ndiye utakaye kitu kisiwe au kiwe. Na wewe ndo ulinipa hizi nguvu ili niwasaidie binadamu wenzangu. Ninakuomba kwa imani unipe nguvu nimwamshe huyu binti anayeteseka pasipokuwa na makosa. Ubariki huu mkono wangu ukamnyanyue binti kutoka hapa alipo na arejee kwenye maisha yake ya kawaida. E Mwenyezi Mungu nisaidie. Tumali kasha. Amka. Amka na urejee kwenye maisha yako ya kawaida. Aya, simama sasa.
Nabii Mesha Tumaikasha. Nabii Mesha, Nabii Mesha Tumaikasha. Nabii Mesha, Nabii Mesha Tumaikasha. Nabii Mesha Tumaikasha.
Binti, hamna mchawi anayependa amani. Kazi ya mchawi ni kuhakikisha kila mtu anakosa furaha. Uliniita mara tatu nije nikusaidie, lakini sikutokea kwa wakati kwa sababu nilikuwepo kusini mwa dunia, nilikuwa nimeagizwa kazi na mkuu wangu.
Umeiona hiyo 10,000? Huyu ni tesa mazinzo kwenye kupasuka. Utaniona? Mimi napiga debe ili hela ziingie. Umeona? Alafu uje uniletee mazinzo. Utaniona. Hivi kweli? Hebu toa na zile zingine tuzihesabu kweli. Sikamkwanja kamejaa. Iwa. Safi. Akili ya fisi la baa. Lazima hapa tukajilambe. Pesa kabisa hiyo.
Kweli kaka, hii plani nalipa. Watu kuamini ukweli ni kazi, lakini uongo huwa wanaamini. Kwa mara ya kwanza unashika pesa, ambia na hesabu mpaka na tabasamu. Japokuwa tunakufuru, lakini plani ni nzuri sana.
Kingine, tumia mwili wako kama mradi. Tuwenzetu.
Hilo begi, nenda nyumbani kwako. Ukimkuta mke wako, utachukua huo mfano na sindano, utachoma hapo kwenye mimba yake. Akihisi maumivu, basi utakuwa umeanza kuishinda imani yake. Na hili jambo likifanikiwa, hakikisha unamshawishi mke wako kutoka hapo ndani, umpeleke nje na nyumbani kwake, kwa sababu hapo ndani ndo panaonekana kuwa na ushindi wake. Akitoka, tutaenda kukamilisha kazi yetu ya kumchukua kiumbe na tutakuwa tumefanikiwa mpango wetu. Kafanya hivyo Nelson. Kwa heri.
Bravo. Bravo. Mungu wangu ana njia nyingi sana za ushindi. Ngoja tuone sasa. Na huyo shemeji naye atatafutiwa njia yake ya kuondoka nyumbani.
Lakini tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu leo ndo ilikuwa siku ngumu sana kwenye maisha yako. Na cha kushukuru nimekuwepo sehemu ya tukio. Upo salama na nitakuruhusu uende nyumbani, lakini hakikisha huo unakuja sehemu ya zoezi niliyokuelekeza ili nikufundishe namna ya kuzitumia nguvu zako uweze kujilinda na wabaya wako wote. Dada yako hana makosa kama unavyofikiria. Dada yako alipandikizwa kitu kibaya kwenye mwili wake ili akuchukie wewe. Na aliyefanya haya yote ni mama yako mdogo. Lakini mwisho wake upo unakuja. Nenda nyumbani, utamkuta mama mdogo na dada yako. Watakutendea unyama, lakini usiache kuniita. Awamu hii nipo karibu sana na maisha yako. Niite mara mbili, nitakuja kukusaidia. Na nikija nitaubadilisha ukweli kuwa uongo na uongo utakuwa ukweli. Nitakitoa kile kitu kibaya alichokipandikiza mama mdogo kwa dada yako na nitakiweka kwenye mwili wake. Dada yako atakukumbuka na atakupenda kama mwanzo. Na mama mdogo wako atamchukia dada yako. Hii yote nitaifanya ili dada yako ajifunze namna ya kuishi na watu. Weka vidole viwili kwenye paji lako la uso. Hiyo itakusaidia kuwa unapotea na kurudi unapotoka. Haya, nenda salama binti. Mwalimu etumalikasha.
Na kutishiwa uchawi hapa kijijini. Ngolo. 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 Huyo kijana yuko wapi?
Ameondoka, ameenda sokoni kuemea chakula cha mchana.
Sawa. Nisikilize kwa makini. Akija mtu yoyote hapa ananitafuta, mwambie mimi sipo. Kwa sababu huko niko toka nimevurugwa. Wanielewa? We binti. Umewezaje kufika hapa? Na wakati nisikie uko umetoroka. Wewe siku watu wamekuona kule barabara tatu. Umeona maisha ya mtaani huyawezi, si ndio? Umeamua kurudi hapa.
Yaani huyu inavyoonekana huko alikotoka amekosa chakula, ndio maana ameamua kurudi hapa.
Ulinipigia simu na kuniambia kwamba kuna mdogo wako amekuja hapa ndani. Ni muda sasa niko hapa. Simuoni, yuko wapi?
Ni kweli alikuwepo. Na mimi nilikuwa ndani nimelala. Natoka ili nimwagize sehemu. Cha maajabu nakutana na barua. Hiyo barua anazungumzia kwamba ameondoka, amerudi nyumbani. Ameshindwa kukaa hapa nyumbani kwa sababu nyumba yangu ina mauzauza. Kiukweli sikuielewa kwa haraka haraka hiyo barua, lakini inavyoonyesha kuwa ametoroka. Maana hajaniaga.
Nyumba yangu ina mauzauza. Mbona mageni hayo? Mimi na wewe tumeishi hapa takriban miaka kadhaa sasa. Hatujawahi kukutana na hayo mauzauza. Imekuwaje yeye ameyaona? Eti mke wangu, wewe unaamini hayo maneno ya mdogo wako? Yeye ana matatizo yake tu. Yeye angesema kama ina issue zake zinazomsumbua, na sio kusingizia nyumba yangu ina matatizo.
Ni sawa, lakini kilichozungumzwa kwenye barua kina ukweli ndani yake. Maana leo ni siku ya pili mimi tumbo linaniuma sana, na nikiangalia siku zangu za kujifungua bado. Alafu kuna siku niliota ndoto kuwa mwanangu amekufa, na wewe ulikuwa unasema huyu sio mtoto, ni shetani.
Kiukweli hiyo ndoto ilinichanganya sana. Na kila nikijaribu kuunganisha matukio nakosa majibu. Na wewe mume wangu, ulinioa mimi ukiwa huna mali, lakini sasa hivi ghafla una mali nyingi, una utajiri na haukuwahi kuwa mchungaji. Eti sasa hivi una miujiza, unaponya watu.
Mamdogo, kwa nini unasubutu kuongea uongo? Hebu zungumza ukweli. Mwambie dada ukweli.
Koma. Ukweli ukweli gani unajua wewe? Tena naona siku hizo unanitafuta toka muda mrefu. Leo umenipata.
Meshaki.
Mwasi, kwa nini kichwa chako kina kiburi? Kwa nini wewe sio mtiifu? Si nimetoka kukupa adhabu sasa hivi? Kwa nini unaendelea na tabia zako? Sikiliza, acha uchawi kwa ridhaa yako. Hii nakupa onyo mara ya mwisho. Ukiendelea nitakuua.
Yaani sielewi. Au mwenzangu ulikuwa na rasilimali mimi sijui. Mzitoa wapi? Nashindwa kuelewa. Tafadhali mume wangu, naomba unielezee japo kwa udogo tu. Ulizitoa wapi hizi pesa?
Naona umeanza kusanukia mchezo sasa. Sawa. Sasa ngoja nijaribu mitambo yangu, nione hiki nilichopewa kinafanya kazi au hakifanyi kazi. Kikitiki tu na kushawishi kukutoa hapa ndani, maana ndio kuna ulinzi wako. Takupeleka medical check up huko utakapoenda. Najua Biblia utaziacha huko ndani. Halafu sasa mimi nitakwenda kutimiza adhima yangu ya kukitoa kiumbe kilichoko ndani ya tumbo lako ili nipate nguvu, nipate power. Sawa, ngoja kidogo.
Nitakufanyia jambo leo ambalo halitofutika kwenye maisha yako, kwa sababu naona unajeuri sana. Etumari kasha.
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya, amewateka mwovu mbaya. Wanatenda miujiza ya uongo, wanaishi maisha ya uongo, wanatoa ndugu zao kama hongo, waaminike na watu. Mchungaji mchawi,
Mchungaji
mchungaji mchawi, oh yeah.
mchawi,
Anawatoa kafara ndugu zake,
mchungaji mchawi,
ili tu wafanikiwe. Amewatoa kafara waumini kwa shetani abarikiwe. Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea. Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea.